Umenikumbusha Cameroon wakivaa jezi World Cup.
Ah, kweli zile sleeveless.
Jezi imeshika sleeveless.
Na wakati Samuel Eto'o
Sara
Yes.
na jeshi lake. Kwa hiyo kwa faida ya mtazamaji wa TV47 na Radio 47, tuna vitengo.
anafanya ingia na sweta
Tutakuwa tunaanza na kitengo chetu cha kuchambua game na pia tunakwenda mashinani, mashabiki wanachangia.
Kabisa.
Leo Lucky Eriano pia amezungumza na baadhi ya mashabiki wakizungumzia dabi, tutaweza kuwasikiliza. Alafu Bashiri game over GG under wawekezaji. Arocho amekuwa for the last 5 years ubashiri wake anakuambia straight to the bank, lakini kwa bahati mbaya benki ilifilisika siku hizi.
Ah, tuko bado tuko gangari. Tuko gangari.
Lucky, the last time Arocho alibashiri ikagonga ndipo ni 19.
1914 kama sijakosea.
Ah, hizo ni kelele za waliolipwa kuniharibia jina.
Mtu alipredict hiyo ni Vasco da Gama.
Alafu sasa funga kazi ni segment inaitwa Call a Friend. Sasa labda wewe kwa Landa kuna unamjua Arocho, ndio tegemeo lako kwamba tukimpigia simu kama tutakavyompigia leo hata kuangusha Matters Football.
Ndio. Ndio hivyo nasema.
Matters Football.
Hapo kabisa ndio mtazamaji kwamba tayarishe simu zake, waanze kujitayarisha, maanake tutakuwa tunawauliza waweze kujiunga na sisi live live.
Na kuwasiliana nasi watazamaji upande wa TV.
Watakuwa pia na fursa, namba zitakuwa pale chini downstairs pale kwenye sisi tunaita lower thirds, wataweza kuziona zile nambari pale. Lakini pia kwa manufaa ya yule ambaye pengine amezima TV lakini anasikia sauti, tutaweza kusomea namba ili uweze kuongea na sisi.
Lucky Eriano, wape mitandao yetu.
Bila shaka iwapo ungependa kutuma harafa ama ile nambari ya yule jamaa ambaye ungependa kumpigia simu, sio? Tuma pale kwa 24047 ama unapenyeza tu pale kwenye Facebook page ya Radio 47 ambayo iko blue, iko verified, na vile vile pale X ama ukipenda Twitter ni Radio 47_Kenya.
Tuanze hivi
Chambua Game.
sasa katika uchambuzi wa game. Game kubwa ilikuwa ni Mashemeji Derby na Arocho nilikuona hata kabla ya dabi. Tutazungumzia mashabiki na hali ilivyokuwa, lakini nilikuona ulikuwa hapa na Papa Ambrose Rachier, Papa Shikanda,
Yeah.
Ndio.
build up ikaanza, mashabiki wakaja. Lini umeona dabi ikijaa kiasi hicho mara ya mwisho, Arocho?
Mimi kwa mtizamo wangu mara ya mwisho nimeona dabi imekuwa na mashabiki wengi ilikuwa ni mwaka 2010 ambapo tulipoteza mashabiki kwa bahati mbaya. Vurugu ambayo ilikuwa uwanjani tukapoteza mashabiki 8 baada ya kutokuwa na hali ya usalama uwanjani. Lakini jana niliona kitu ambacho nilifurahia jamani. Kwanza mashabiki walikuwa watulivu.
Kweli.
Kando na kwamba kulikuwa na jamaa walikuwa na jaribu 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 hapa na pale,
Hawana tiketi na wamekuja kuingia mpira.
mashabiki walikuwa watulivu. Pili, mechi refari alithibiti mechi. Inamaanisha kukuwa na vurugu. Alafu baada ya pale kile ameitwa icing on the cake ni baada ya mechi. Mashabiki walivyokuwa wanaenda nyumbani, watu wamekumbatiana, watu wanaimba. Yani ndio utamu wa kandanda. Sio ile jamaa wanajaribu kuchocha mashabiki watu walete vurugu. Na kwa mara nyingine kongole mashabiki wa Gor Mahia na FC Leopards, manake amani ilipatikana uwanjani jana.
Kweli.
Kwa Landa, hawa mashabiki nimekuwa naangalia kwenye mitandao, haswa vijana kutoka Tanzania kule Bongo, wamekuwa kituchamba sisi kwamba debi lenu halina mashabiki.
Yes.
Unakumbuka, alafu wanalinganisha Yanga na Simba.
Na Simba
Sasa mashabiki wamekuja wameanza kusema quality of the game was down. Hawa hebu wajibu hawa vijana wako. Umesema Radio 47, TV47 inafika mpaka Bongo.
inafika Bongo, inapita Bongo, inapanda meli, inaenda Marekani, inaenda kule sehemu za Ukraine, inaenda Russia.
Na ulikuwa huko juzi sikita, ulikuwa Poland ama Russia?
Nilikuwa kule sehemu Romania, kule
Romania
Romania.
Bucharest, karibu na kule Ukraine, Moldova pale, Turkey kule, nilikuwa katikati mwa Europa.
karibu kwa Firat.
Ukaanzisha vita na Russia.
Nikaregeshwa mbio mbio. Lakini kwa vile kwa menajili mchezo ulikuwa mzuri kabisa. Hata uliwasikia wale makocha vile walisema, Sinisa pamoja na Ambani walisema kwamba mchezo ulipigwa pale na Ambani pale alikuwa amekuja na tactic ya kuweza kumaliza makali ya yule jamaa Sinisa kutoka Croatia.
Naam. Ambani.
Lakini kitu ambacho Arocho ningependa tu kuongezea juu, mapolisi na maaskari, usalama ni kitu ya maana sana. Umesema kwamba hiyo ni responsibility ya club pamoja na federation pamoja na wale watu wengine. Lakini ukipata maaskari kwamba wanaanza kutupa tear gas kwa uwanja. Nakumbuka kulikuwa na instance kidogo tu, kidogo tu, kidogo sasa ile mara walikuwa kujaribu kulazimisha kufungwa kuingia kwenye stadium.
Hapo nje.
Maaskari ama wale walinzi wa usalama waweze kufunzwa namna ya kumanage crowds. Maanake ukirusha tear gas pale kuna msichana, kuna mtoto, kuna baba, kuna nyanya, kuna wale ambao Ulimuona yule kidance yule shabiki wa kuna watu kama wale.
Unaharibu. Mtoto.
Wanaoishi na ulemavu wale.
Sasa ukitupa tear gas pale yule jamaa unataka afanye nini?
Na haya mambo tumeyasema sana Shatta Boy tangu kitambo.
Yeah, man.
Crowd management.
That's true.
Danko alikuwa ananiambia alikuwa uwanjani, ma stewards badala ya kuangalia mashabiki wanatizama mechi.
Yeah.
Utamu.
Wanajisahau. Manake ukiamua urushe kama tear gas unaharibu zaidi.
But would you blame them? That's very true. In short, what you need is training ya crowd management.
Control, yes.
Crowd control, crowd management. Juu polisi wamesha wale crowd wanajua kupatana nao ni ya gani? Ni ya maandamano. Na wanajua crowd ya maandamano sisi ni tear gas.
Na training ya kiganjo ni ya maandamano.
Tumwagiliane maji na farasi. That is the best way they can control crowds. Unaona eh? But now you need to understand kuna crowd iko church. Unaona eh? Kuna crowd imekuja crusade, kuna crowd imekuja kuwatch ball. These are different crowds and every crowd deserves a different kind of handling. Unaona eh? You know maandamano hakuna mtu anakuja na mtoto wake maandamano. Unaona? So hapo unajua mtu anaweza kimbia. Una get?
Na wengi ambao wanaenda maandamano wamejipanga mpaka na maji.
Lakini yes, wako ready na maji na nini, wanajua tear gas is part of maandamano. Part of maandamano.
Yes. Ndio.
Lakini huyu amekuja na mtoi na wife kuwatch ball. Juu sisi tumetangaza, tumeambia wase kujeni muwatch grao, turudisheni mafans kwa grao, turudisheni ball yetu ile sifa ilikuwa nayo, TZ wache kutucheka.
Iweze.
Una get?
Aha.
Therefore, if you know you are deploying police officers to control that crowd because you've anticipated, you saw what happened with Harambee Stars. Unajua Wakenya sasa tunafeel kama soda iko ndani ya chupa imeshakiwa hivi.
Sasa ni kulipuka tu.
Alafu ukifungua tu hivi because tumekaa 2 years mazi hatujaingia ground to watch game.
Walai, watu wamemiss Nyayo, wamemiss kuona mpira katika
Unaona? Unaelewa? So wewe kama una deploy ama jamaa, at least wape training, waambie oya sikizeni, hamjaenda maandamano. Hawa wasee wamekaa na mafamilia nini na nini na nini. Handle them carefully. Juu hata ile if you go back to ile Harambee Stars, ngori ilianza vile makara wa farasi waliingia ndani ya watu.
Ndio hiyo sasa.
The moment they marched into the crowds.
Ngoja. Unasema PK pia alikuwa karao wa farasi?
Nilikuwa nataka kujibu Arocho, hiyo umeleta tu. Arocho amesema mafans walienda home wakidance pamoja. I want him to know it's because they have one unifying factor. Right now mafans wote wa Kenya kuna kitu inawa unite. Yeah.
Haya.
Tuseme.
Discussion for another day.
Yeah, man. Tunahitaji mishahara ya mwezi.
Mna maneno.
Kumbuka msikilizaji wa Radio 47 na mtazamaji wa TV47, inaitwaje show?
90 plus.
90. Hii ni segment ya kwanza tu ya Chambua Game. Lucky Eriano, kabla hatujajiunga nawe kitengo ambacho ulizungumza na vijana huko mtaani wakitoa ubashiri wako, ni nini ambacho wewe ulikiokota kwenye hii derby? Manake hawa watu wote waliofika tunaambiwa walikusanya 7.3 million na Nyayo kulifurika.
Ndio.
Inamaanisha kwamba idadi kubwa ya watu waliofika uwanjani hawakulipa. Kulikuwa na challenges za online ticketing.
Kwa hakika na nimeona jamaa wanasema kwamba unapata kwamba yule jamaa ambaye amewahi tiketi alikuwa anatumia message, ile message ambayo iko nayo ama ile link, anarushia jamaa ambaye yuko nje, akionyesha ile link anaingia, anaruhusu.
Ushahidi unao kwamba ameingia alafu
Ushahidi uninao, ni vitu ambavyo nimezamia. Ndio. Maana jua watu ni wengi na mechi ndio inataka kuanza. Kwa hivyo unapata kwamba jamaa ile link ambayo yuko nayo akisharushia yule jamaa nje, muda unakwenda unakusukuma pale kwamba tunachelewa bwana.
oh, sasa hakuna time ya scanning na nini.
Vitu kama hivyo unapata kwamba wakaingia pale. Kwa hivyo wanasema kwamba next time angalau improve kwa hiyo online ticketing. Alafu pili juu mnasema kwamba polisi sijui aliweza ku jua kwamba iwapo mnamlaumu askari, mpatie pia suluhu. Maana yake unajua utadhibiti vipi hawa majamaa, hawa mashabiki haswa. Mechi ya kwanza kumbuka ile Harambee Stars na Gabon. Tuliachilia wakakuja wakavunja lango. Kwa hivyo na rais akasema kwamba tumejifunza kwa makosa yetu, kwa hivyo like mechi ambayo inakuja lazima tuimarishe usalama.
Kwa hiyo tear gas ni solution.
Maana utafanya vipi? Maana utafanya vipi?
Hata mimi namuunga mkono, namuunga
Hakuna.
Utafanya vipi? Maana
mkono Laki.
Tear gas sio solution.
atumie atumie nini?
Naunga mkono Laki.
Atumie nini?
Tear gas
Hebu angalia.
That is for the police.
Maana hawa watu hawataki civic education peke yake haitoshi.
Okay, excuse me. Do you, okay, just go Europe, si ndio? Angalia dabi kama gani?
Taki. Muulize, tumwambie Taki.
Angalia dabi kama tuseme ya North London, si ndio? Ya Arsenal na Tottenham. Umeona tear gas pale? Crowds zinakujaga zinakuwa uncontrollable. But there is a way the police create barriers.
lakini ngoja, shata
Number one, this is where you go wrong.
Shata toka hapo. Toka hapo Shata.
shata.
No.
Nchi zilizostawi, kwa mfano mimi nikikata tiketi yangu najua ni seat number 40.
Bas.
Nitakuja nikae, lakini hapa
Seat number 40.
Exactly.
una seat yako VIP ukija kumejaa.
Watu wamejaza.
Sasa hiyo sasa ndio sasa Lucky anafaa kuwa anasema polisi atumie nini ingine. For example, kiwanja inafaa kufungwa kama ni saa 9. That is it. Wewe jua by saa 9 hakuna watch game kwa TV. Number one, watu watafika mapema, it will give time for verification. Juu huwezi kuwa umeniambia nipange line 3:58, game inaanza 4.
Naenda kwanza kweli kweli kweli.
Game inaanza 4. I will cause havoc.
Haingii.
But kama umenicommunicate the way they communicated and said, sikiliza, Ticket hatuuzi Sunday, inaisha Saturday, si ndio? Watu wakanunua ticket, si ndio? Pia hivyo kuverify ticket yako latest ni saa 9. At least tuko na 1 hour ya kujipanga before game ianze.
Ya kujipanga.
Sawa, najua kwa Landa una jambo la kusema, lakini tujiunga na Lucky Heriano
Usiweke watu
Kweli.
tuwasikie wadau walisemaje kwenye Heriano Corner, na baada hapo tutarejea baada ya mapumziko mafupi kufungua laini za simu, maana wasikilizaji wameanza.
Na pia mimi nina wazo kabla tukirejea tutaongea kuhusu jamaa ambao wanasema kwamba 7 million ilikuwa ni pesa kidogo. Piga hesabu, unajua ubaya wetu sisi hupiga tunduru. Nitakupigia hesabu ndio uone ikiwa watu walilipa shilingi 300 ni watu wangapi wataingia ndio 7 million.
Na pia nataka niambie Rocho, tukiwa kwenye TV anashinda ngapi, niambia kuhusu vile Shabana yake wanachukua 1 million kila wiki.
Hiyo pesa tutachukua mara moja.
Pesa yao ya home ya season mzima ilichukuliwa na game moja.
Hapana, unajua there's only one Shabana.
Tukirudi.
Lucky Heriano, tupate ulisemaje na wadau.
Tena kwa mpigo zaidi TV47 Radio 47 kwa mpigo mmoja tuko kitaa nilivyokueleza, na nakuja na michuzi na zawadi kemkem, lakini kwanza nataka kuonyesha jopo ambalo niko nalo kwa kudadavua mechi ya mashemeji. Nazungumzia makala ya 96 yale ambapo tumeona kwamba hapo jana Nyayo uchanja umeumia bure jamani. Wanaume 22 miguu 44 wanatoka kinyaunyau. Ai jamani, wawekezaji hapo vipi? Lakini niko na msemaji wa Chelsea Maana Atwoli mwenyewe atakuwa tueleze mambo yanakaa vipi ni kuhusiana na Mashemeji Derby. Niko na mzee Kama, huyu ni msemaji wa United, hajaipoteza tangu 1914 jamani. Wawekezaji kaa ange. Niko na msemaji wa City Manilario yupo ndani ya nyumba, na Manpau mwenyewe mwenyewe anasema kwamba wao kama sina United wanabeba ligi, sijui ni ligi gani, ligi ya kule Uganda. Upande wa kulia niko na mababe, nazungumzia shabiki wa Arsenal mzee Coach, tuko naye ndani ya nyumba 90 plus. Niko na msemaji wa United vile vile Mantante mwenyewe anasema kwamba nywele machiachia kama zile za Onyiso kama zangu haswa, na niko na msemaji wa Chelsea huyu ni Man Shadi mwenyewe mwenyewe. Nafunga kazi Twiga, lakini Twiga ambaye hana uninio, shabiki wa mwana Liverpool anaitwa Brayo. Lakini kama kwa muda mtazamaji, nianze na Man Shadi. Mashemeji Derby, hisia zako ni zipi? Mechi piga sare pale uchanja wa Nyayo, unasemaje? Mtazamo wako ni upi na umejifunza nini kutokana na hili derby la Mashemeji?
Safi, barabara kabisa. Kwanza nachukua hii fursa nisema ni asante kwa TV47 na Radio 47 na kutupea hii fursa. Kwanza nashukuru kwanza Mashemeji Derby iliyopita jana ilitoka sare ya 2-2 pale Nyayo Stadium. La pili nawashukuru uongozi wa derby ya FC Leopards na Gor Mahia kwa kutupeleka pale Nyayo. Ya pili naguzia tu kiufupi tu venye walicheza. Mashabiki walijitokeza kwa wingi, tunashukuru sana. La pili venye wamekuwa wakicheza tangia hiyo miaka ya nyuma kabisa, maana wamecheza mara 96, si kitu rahisi.
Kitu tunaweza furahia mashabiki vile walijitokeza kwanza kutoka kule Ingo, walikuja kwa wingi. Walikuja kwa wingi. Hiyo ndio utamu wa kutoka nini? Hiyo ndio utamu wa Shemeji Derby.
Asante.
Kutoka draw ni vizuri kuliko kupigwa. Sisi tuko sawa.
Jumapili tena kuna derby la regewa, Gasa Gor Mahia yuko nyumbani, unasemaje?
Gor Mahia na Jingwe.
Chingwe.
Hata tukifunga moja ama tutoke draw tuko sawa, bora tusipigwe.
Haya.
Gor Mahia, mimi nasema watu wa Chingwe jana ni kuponea. Wanajua vile tumezoea kuwachapa. Kwa hiyo wametuchapa mara ngapi? 28 peke yake.
28.
Nani ameshinda zile mingi? Gor Mahia.
Gor Mahia.
Hiyo derby hiyo next.
Jumapili.
Watulie. Watulie. Tupatane pale tuone game.
Tuliona Mashemeji Derby jana, FC Leopard versus Gor Mahia. Tukaona wametoka sare ya 0-0. Wamepatana mara 96. Tukaona Gor Mahia akashinda mara 33.
Ndio.
FC Leopard mara 28, draw akatoka mara 35.
Ndio.
Lakini mimi kuna kijana kinda Mohamed Bajaber. Jana tuliona alifanya mambo huku Kenya Police.
Kenya Police piga bao ngapi?
Bado wanashikilia jedwali hapo juu. Kama kawa mi Kenya Police na nibamba mimi
Ngoja, wewe ni shabiki wa Kenya Police ama
wa Kenya Police? Kijana Bajaber Mohamed ananibamba leo kama kawa kama dawa. Tupa 90 plus.
Hapa ndipo Radio 47 TV47.
Mashabiki wa Gor Mahia. Sisi hatunanga uoga. Na jana nataka kushukuru mashabiki wa Kenya venye walijitokelezea kwa hiyo Mashemeji Derby. Wakakuja watu walikuwa na hisia fulani ati kutatokea vurugu mara nini. Nataka kushukuru mashabiki wa Kenya na niseme tutokeange hivyo hivyo Mashemeji Derby. Unajua kama si Gor Mahia sisi ndio tunaruru hiyo derby. Sasa sisi hatuna wasiwasi. Tena tunangojea tena weekend tukuje tuchukue pointi zingine tatu tupande juu ya
Lakini mashabiki Chingo anasema kwamba mliweka basi nyuma.
Hapana, mnyonge lazima ataongea laki. Mnyonge lazima ataongea tu. Ukishindwa lazima utatoa tu nini, lazima ukishindwa lazima utatoa tu.
Acha niwaambie, mimi najua walikuwa wameenda kuweka bazi. Msamaria mwema imetoka Western, wanaweka pale. Walikuwa waume bao, wangerambwa. Wanaenda wanaweka defense. Sisi kama Ingwe. Hiyo timu ni mbaya. Kwanza angalia goalkeeper. Mikono mia mia. Tuko na De Gea.
Mambo ndio
Lembe lembe.
Kama hayo
Mambo ndio lembe lembe.
La Keriano. Vijana unawapa nini kabla?
Ndio hali ya game. Na ndio utamu wake.
Ndio utamu wake.
Swali. Manake
kwanza huyu anaitwa nani huyo?
Atwoli.
Arocho.
Atwoli. Kaule. Sio yule lakini wanakaribiana tu hapo.
Arocho, ulikuwa unapiga hesabu.
Unajua
haja jamaa tunaambia mathematics should not be optional. Watu hawaelewi hesabu zilikwendaje.
Hesabu ziko hivi. Na kwa wale ambao wanaona ni kama kuna njama ya kuweza kupotea na senti. Tiketi za 300 ukiangalia kwa milioni tuseme 7 ama tuseme milioni 5.
Let's do that math.
Wacha kupunguza hesabu.
Najua kwa nini nasema hivyo. Ama tupatane milioni 6 because hiyo milioni nyingine moja itakuwa ni ya center stand. Tupatane milioni 6, hesabu tupige 6 million.
Divide by 300.
Ngoja, by 300.
Yes, it's 20,000.
20,000. That means unajua uwanja wa Nyayo unabeba takriban 30,000. Hiyo imejaa hadi pomoni. So ikiwa tuchukue tu kwa mfano kulikuwa 25,000 mashabiki 25,000. That is 7.5 million. Alafu labda center stand ilikuwa ni shilingi 5,000. Tuwe na watu tuseme 50 ama 100. Hiyo ni another nusu milioni. Alafu kwingine yani inaingia around ukiipiga hiyo imejaa pomoni kabisa, inaingia around 8 or 9 million. Ile kwa mimi naona it's not a bad hesabu, si mbaya. Kwa sababu unajua kwamba pia kulikuwa na expenses katika ile mechi.
Sawa jamani, Shata, najua ulikuwa mzuri sana hisabati high school. Arocho alikuwa mzuri hisabati at the university level. Kwa hiyo tutafanya, tutarudi na mathematics za high school baada ya mapumziko mafupi. Kumbuka ni Radio 47 na TV47. Show inaitwaje vijana?
90 plus.
Tunapumua kiduchu alafu tunarejea baada ya dakika za kuhesabu.